Hoja kujadili hoja zilizopo iwe ni ya kudumu. Tumefikia wapi kwenye hizo hoja ambazo zimebaki leo? Maana hapa tumeambiwa ziko kwenye utekelezaji. Lakini la pili, iwe hoja ya kudumu kwenye CMT. CMT mnapokutana jadilini hizi hoja. Lakini nyingine, hizi hoja apelekewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yake usalama, kwa sababu yeye ni msimamizi, azifuatilie hizo hoja kwa kumuuliza mkurugenzi zimefika wapi, zimefungwa, zifanye nini. Na pengine ushauri wangu mwingine ni nini? Tuangalie, pengine kuna knowledge gap, pengine kuna watu hawana ufahamu, wapewe training tuweze kujua ili tuondokane na hizi. Lakini lingine la muhimu, labda tuna incompetent people, internal auditor yupo, tuwabainishwe kwamba wako incompetent, ili sasa kama ni rasi apelekewe ajue kwamba anachukua hatua gani, kwa sababu hizo hoja zote mnazoziona mimi naongea hivi kidogo, mheshimiwa mwenyekiti, sasa maana zinanigusa. Unajua ukiona hizi hoja rasi siwezi kuzikwepa, kwa sababu mimi ndio msimamizi wa hawa watendaji wenzangu, na mheshimiwa mkuu wa mkoa ataniuliza mimi. Likitokea kwa maelekezo yote atakachoongea mheshimiwa mkuu wa mkoa ananielekeza mimi rasmi. Kwa mimi nikiziona hizi hoja, hata kuna mwenzangu aliyepita, siwezi kuzikwepa, ni zangu. Kwenye kuzimaliza lazima nifanye kazi, na ndio maana leo niko hapa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Yeye kwa mujibu wa sheria anatakiwa hudhurie hapa na mimi nije naye. Akitoa maelekezo ni yangu pamoja na nyinyi. Sasa niambiwe hapa haiwezekani, ili mimi nitekeleze wajibu wangu, ili siku nyingine mheshimiwa mkuu wa mkoa akija mimi nisipate maelekezo, tuhangaike na kujenga madarasa na mambo mengine, sio kukaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuaddress hizi hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine naomba nijibu hoja ambazo zimeelezwa. Mmesema mheshimiwa mkuu wa mkoa unampatia na rasi, lakini mimi naomba tu nijiongeze nijibu yale ambayo yamesema hapa moja kwa moja yananigusa, ili mheshimiwa mkuu wa mkoa akitoa mengine nitaeleza. Limeelezwa hapa suala la kuwa na mhandisi, kwa sababu kuna miradi mingi ambayo hamna mhandisi katika wilaya hii. Sasa hili limeambiwa, naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa ulichukue. Naomba niwaeleze kwamba sio halmashauri nyingi nchini ambazo zina wahandisi. Wahandisi wengi waliokuwepo walichukuliwa wakaenda TARURA. Kwa hiyo halmashauri nyingi hazina. Ushauri wangu ni nini as a short term? Yaani kwa kuanzia. Cha kwanza kabisa, sehemu nyingine wanazofanya hapa TARURA wana wahandisi na RUWASA wana wahandisi. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu ni kumchukua mhandisi aliyoko TARURA na kumueleza anawasaidia kwenye usimamizi. Na kama wanakataa, hili liko ndani ya uwezo wangu, niambie rasi, tumemweleza huyu hapa amekataa.